Nay wa Mitego hajapigwa rungu ama vizuizi vyake si BASATA na TCRA peke yake, bali kuna watu wengine ambao wako mtaani ambao wanapinga kile anachokifanya na wanalaani kile alichokifanya katika wimbo wake wa Amkeni. Mmoja wapo ni DC wa Insta ambaye watu wengi na yeye wamemvamia baada ya kumzungumzia Nay wa Mitego kwa kauli aliyoitoa. Aliweka picha ya Nay ambayo inaonyesha cover ya albamu yake ya Rais wa Kitaa na akaandika, "Nay wa Mitego, nimesikiliza wimbo wako, naomba nikwambie kwa sasa umetangaza vita rasmi na mimi. Nilishasema atakayemchokonoa au kumdhihaki Dr. Samia atadili na mimi directly, kwamba moja kwa moja." Akaweka hashtag atengwe. Na anasema natoa siku mbili tu, naweza nikafanya kitu dunia itanishangaa. Chagua mawili, ukashushe ule wimbo wako YouTube au nishangaze ulimwengu. Huyo ni Mwijaku. Sasa ni kauli ambayo ameitoa ya kumtisha Nay wa Mitego kwamba atafanya kitu mpaka dunia imshangae. Achague mawili, Nay wa Mitego afanye hicho kitu au akashushe ule wimbo ambao kwa namna moja ama nyingine yeye amesema umemdhihaki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na huku pia hashtag yake ni atengwe, kwamba Nay wa Mitego atengwe na taifa na jamii nzima ya muziki nchini Tanzania. Kwangu ni swali kwamba je, itawezekana? Ni kitu kitakachowezekana hicho anachokipanga Bwana Mwijaku? Ni swala la muda kwenda kutokea. Uhuru wa kuzungumza nchini Tanzania kila mtu anao na kila mmoja amepewa nafasi ya kutoa maoni yake. Mwijaku na yeye ametoa maoni yake kwa namna yake, lakini ametumia pia uhuru huo huo kumtisha Bwana Nay na kumweka wazi kwamba hatakiwi kufanya kitu chochote kinyume na matakwa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye amesema yeyote atakayemgusa Rais Samia Suluhu Hassan atadili na Mwijaku moja kwa moja. Sasa kinachonifurahisha zaidi ni namna ambavyo watu wametiririka kwenye ulimwengu wa comments. Wengi wanasema yani, ikiwa ni mgeni mtu anafika kwa mara ya kwanza alafu anatembelea ukurasa wa Mwijaku anakutana na ujumbe kama huu, anaweza kaona ni mtu ama anaweza kahisi ni mtu ambaye amepigwa mkwala na anaweza kafanya jambo kubwa zaidi, lakini akishajua ni mzee wa maokoto basi atapuuza vile vile. Kwa ni wazi kwamba hata baada ya kumchimba hilo biti Nay wa Mitego, watu wengi wamempuuza na hawajamzingatia. Lakini kuna watu ambao wanasema fanya vyote ila usiingie kwenye 18 za Nay wa Mitego. Huyu hatokuchana tu kwenye mistari, bali anaweza akakufumua hata na ngumi kabisa. So utakuja kuona wengine wanacheka mle ndani kwenye comments, lakini wengine wanamtahadharisha Mwijaku, wengine wanasema umekosea na wewe mwenyewe pia umemtisha mtu ambaye yuko katika nchi yake huru na uhuru wa kutoa maoni yake. So ni misunderstanding lakini na double standard ambayo imejitokeza mara baada ya posti hiyo ya Mwijaku. Je, wewe uko upande upi? Acha comment na usisahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.